Hola, nataka kuongeza kidogo mifano kwa habari ya kitu ambacho nimekufundisha juu ya kuamini uongo. Sasa uongo ninaotaka kuongelea hapa ni uongo ambao una elements, una spiritual elements, una viambatanisho vya kiroho, yani unakuja na nguvu inayomsababisha mtu atekwe, abebwe kama na mafuriko ya uongo, ya ile nguvu. Nguvu hiyo mara nyingi inatokea kwenye watu wakiona miujiza, ishara na maajabu. Kuna watu wengine wakishaambiwa tu. Kuna mtu mmoja nilisikia akisema kwamba alikuwa anamfahamu ndugu mmoja ambaye alikuwa hajaokoka, alikuwa na matatizo. Sasa kwa matatizo yake akawa ameenda akakutana na mtu mmoja, mtumishi mmoja. Huyo mtumishi akamweleza yule mtu habari za maisha yake, akamweleza habari zilizopita, akamweleza habari za maisha yake sasa, akamtabiria na maisha yake ya baadaye. Baada ya kusikia hivyo tu, yule mtu akatekwa, akachukuliwa na hizo habari au huo uwezo uliotumika, akachukuliwa na hiyo nguvu ya kuyasema mambo ambayo sio ya kawaida, akaambatana na yule mtumishi. Sisemi kwamba labda huyo mtumishi, na simkosoe mtumishi kusema labda ni mtumishi wa uongo. Nachokisema kwamba kuna nguvu ambayo ni ya kiroho inayowabeba watu, ambayo inafanya kazi, ambayo akili hii ya kawaida haiwezi kuistahimili. Tukiangalia kwenye Matendo ya Mitume, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa 11 mpaka 20, sitasoma. Ni habari ya wale ndugu wanaitwa wana wa Skewa. Wana wa Skewa walikuwa ni wapunga mapepo hao. Lakini cha kushangaza baba yao alikuwa kuhani, alikuwa mkuu wa sinagogi kabisa, yani alikuwa kama mchungaji kiongozi kanisani. Lakini watoto wake ni wapunga mapepo. Hasa wakiwa katika jitihada zao za kupunga mapepo kwa mtu mmoja, wakawa wanasema tunakuapisha, wanaliambia lile pepo, tunakuapisha kwa jina lake Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Yale mapepo yakamwambia, au lile pepo likawaambia wale watu kwamba Petro na Paulo, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyinyi ni kina nani? Waliposhindwa kujieleza, yule mtu mwenye mapepo akawarukia, akawapiga. Na inaeleza kwamba baada ya kuwapiga wale watu walikimbia, walikuwa watoto kadhaa wa yule mtu, walikimbia kutoka nje ya nyumba, kutoka nyumbani mwao wakakimbia uchi huko nje. Sasa najaribu kuimagine hapa, kwa ina maana walikuwa wanapunga mapepo wakiwa uchi. Walikuwa wanafanya rituals zao, lakini ili kuweza kupata power wanatumia jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo kama ritual tu, kama utamaduni tu, au kama mila tu. Kwa hiyo vitu hivi vinakuja, vimekuwa included kama kwenye fabric moja, vimekuwa kwenye fabric moja, vinatokea kama kwenye fabric moja. Fabric moja na maana yani vimeshonelezewa kwa pamoja. Kinakuja kama ni kitu cha kiungu fulani, inakuja kama ni nguvu za Mungu zinatumika, lakini kinachotumika pale sio nguvu za Mungu. Unahitaji uwe na uwezo wa kupambanua, uwe na kipawa cha kupambanua, Kwa sababu kwa nyakati hizi sasa hivi uongo umezidi sana, na ni mambo mengi unayoyafikiri kwamba ndivyo yalivyo, sivyo yalivyo. Watu wengi wanatumia kila wanachoweza kutumia, kila jitihada ili kuweza kukukamata wewe. Nikueleza labda mfano mwingine, Mtume Paulo alipokuwa Galatia, nafikiri inawezekana alikuwa Galatia au alikuwa ameshatoka Galatia, alikaa na Wagalatia akawa ametoka.
Sasa alipotoka akasikia huku nyuma kwamba wamekuja watu, either sina uhakika sana, lakini nafikiri either alikuwepo kwa Wagalatia au alisikia kwamba huku nyuma wamekuja watu kutoka Yerusalemu, wamekuja kuhubiri kwa wale watu wa Galatia ambao Mtume Paulo alikuwa amewafundisha kwa miaka mingi sana. Kwa miaka kadhaa alikuwa anawafundisha, na anasema nilivyokuwa nikiwafundisha niliwadhihirishia kabisa Kristo. Kristo alionekana kabisa katika kufundisha kwangu. Yaani Mtume Paulo alimdhihirisha Kristo. Kwa hiyo ikatokea, lakini wale watu walivyokuja kutoka Yerusalemu kwa Yakobo wakaanza kufundisha vitu vingine, wakaanza kufundisha injili nyingine. Ukisoma kitabu cha Wagalatia, wewe soma tu sura ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, utaona vile Mtume Paulo alivyokuwa na alivyokasirika. Yaani pale aliitumia hasira yake vizuri, kwa sababu bila kuitumia hasira, hasira umepewa uitumie. Hata Bwana Yesu mwenyewe aliitumia hasira wakati fulani. Alivyokwenda Yerusalemu akakuta kwenye hekalu pale kuna watu wanafanya mambo yao ya biashara, badala ya kuiacha ile hema iwe ni hema, ni nyumba ya ibada, alipindua meza. Ina maana alikasirika, aliwaonyesha kwamba hiki kitu anachokifanya sio sahihi na impact yake ni mbaya. Kwa hiyo alikasirika. Kwa hiyo ukisoma kwenye Wagalatia sasa sura ya 3, kitu ambacho wale watu walikuwa wanafundishwa ni uongo, yani ilikuwa ni uongo. Uongo gani? Uongo ambao unafanana sana na kweli. Yani it's a smearing lie. Naambiwa kwamba huwezi kuokoka mpaka uwe umetahiriwa, mpaka uwe unaishika Torati ya Musa. Kwa hiyo wokovu wenu hautoshi, haujakamilika, nyinyi hamjakubaliwa na Mungu mpaka muwe mnaishika Torati ya Musa, mpaka muwe mmetahiriwa. Hiyo ilileta ubishi mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo kilichotokea sasa kwa Wagalatia, wakakubaliana na yale mafundisho. Naona Mtume Paulo alikuwa akishaondoka hapo, hayupo, lakini akasikia habari kwamba Wagalatia sasa hivi wanataka kuhesabiwa haki kwa kupitia matendo ya sheria. Sasa unaona hiki kitu kinaonekana kama kweli, yani. Yaani ni kama kuna ukweli fulani hapa kwamba it is a good thing, yani ni kitu kizuri, si kipo kimeandikwa kabisa kwenye Biblia. Lazima tushike sheria ili tuweze kuhesabiwa haki na Mungu. Si imeandikwa, ndivyo ilivyo kwenye Biblia. Kwa hiyo Wagalatia wakakamatwa katika huo mtego, lakini Mtume Paulo ukisoma ile sura ya 3 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza tu anasema, enyi Wagalatia wapumbavu, ni nani aliyewaroga? Kwa hiyo kumbe uongo walouamini Wagalatia uliambatana na kurogwa. Kulikuwa na some supernatural power iliyokuwa nyuma ya ule uongo. Haukuwa uongo peke yake tu, kulikuwa na nguvu inayousukuma ule uongo katika mioyo ya Wagalatia. Na kurogwa, unaweza ukafikiri kurogwa ni masarakasi ambayo watu wanayafanya, wanakwenda barabarani kwenye njia panda, wanavunja nazi, wanamwaga mwaga pale, wanacheza cheza nani usiku pale ngoma wakiwa uchi. Siku hizi kuroga ni rahisi sana. Unaweza kumroga mtu kwa maneno, lakini pia mtu anarogwa kwa kukubaliana na vitu ambavyo sio sahihi. Hiyo inaitwa superstition, yani kitu sio kweli, lakini wewe kinakubeba hicho. Kwa nini kinakubeba? Ni kwa sababu kile kilichokudanganya kinaambatana na pride, yani kinakuchukua wewe. Mtu anakuambia kwamba unaweza kufanya kitu fulani, you have to do something, you have to contribute into this. Yani kuna kitu wewe unatakiwa kutoa, unatakiwa kutahiriwa, unatakiwa kukesha, unatakiwa kufunga, unatakiwa kutoa fungu la 10 ili uende mbinguni. Mambo si yapo kwenye Biblia hayo.
Lakini kwa wewe ili uweze kuokolewa, ili uweze kuhesabiwa haki na Mungu, hauhesabiwi haki na Mungu kwa kutoa fungu la kumi, hata ukichukia kiasi gani. Huo ndio ukweli. Maana uongo huwa hauko 100% uongo. Uongo ni 99% facts ambazo ni kweli, lakini 1% au 0.9% uongo. Ikishachanganyika hiyo kama chachu ndani yake, basi hata ile 99% ambayo ni inaonekana labda ni kweli, inakuwa ni uongo, imekwisha najisiwa na ule uongo. Kwa hiyo huhitaji wewe kutoa fungu la kumi ili uokolewe, ili uhesabiwe haki, ili uwe na nafasi yako mbinguni. Unatoa sio tu fungu la kumi, unatoa fungu la 20, fungu la 90, hata 100 ya mapato yako unaweza kutoa, kwa sababu Mungu anakupenda, kwa sababu umesukumwa ndani yako kuifanya kazi ya Mungu. Unaweza kutoa maisha yako yote kabisa na Mungu akakuwezesha ukaishi maisha ya kujitoa, usipate shida yoyote kabisa duniani. I mean, utapata shida, lakini usishindwe kula na kunywa na kuvaa na kukaa na kuishi, ukaifanya kazi ya Mungu. Umejitoa 100% kwa ajili, yani wewe economy yako, yani the machine, your machinery is just about the kingdom of God. In it unapata kula, unapata kunywa, unapata vyote unavyohitaji. Hiyo sio 10%. Umejitoa mia kwa mia kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo uongo unavyokuja unakuja kama kweli vile, 99.99999% like truth, like facts. Kuna tofauti kati ya truth na facts, lakini kwa sababu kuna a small percentage of a lie in it, ni uongo. Na hiyo small percentage ndio ikikufanya uamini, unakuwa umeibiwa. Tuendelee na sehemu inayofuata.